Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza kabisa Paula ameweza kukomenti kwenye peji ya Harmonize. Kwa mara ya kwanza toka Kajala ameachana na Harmonize kwa sababu ya Harmonize kutaka kuchanganya mafaili ya mama na mtoto. So toka pale walipoachana, manake Paula aliweza kukata kabisa mawasiliano yake pamoja na Harmonize. Lakini hata pia baada ya mamake ambaye ni Kajala Masanja kuweza kumsamehe Harmonize na kuwa pamoja, bado Paula hakutaka kufanya moyo wake uwe mwepesi namna hiyo kuweza kumsamehe haraka haraka Harmonize. Kwa hiyo amekaa kwa muda, lakini kwa baadaye sasa hivi amekuja kumsamehe na maisha mengine yanaendelea. Sasa nimetoka kuletea story kwamba Harmonize leo kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti Paula. Kwanza ameanza kwa kumposti Insta story, lakini sasa hivi pia amekuja kumposti kwenye page yake kabisa hapa ya Instagram, alafu na kuandika maneno mazito. Na hapa pia kitu ambacho nataka nikusogezee ni kwamba Paula ameweza kukomenti kwa mara ya kwanza, komenti yake imeweza kuonekana kwa Harmonize toka nadhani miezi kadhaa zimeweza kupita, karibia takriban mwaka mmoja umeweza kupita, ndipo leo tena tumeona komenti ya Paula kwa Harmonize. So Harmonize kitu ambacho ameweza tu kukiandika baada ya kuposti video ya Paula akiwa anacheza wimbo wa Ameloa, amekuja tu na kusema kwamba so proud of who you become Popsy. Akamtagi pale Paula, anasema young CEO, oya, anasema who can do better than my daughter. Alafu akamtagi pale pia rafiki wa Paula ambaye alikuwa anacheza naye ngoma ya Ameloa ambaye anaitwa Laina. Alafu akaweka pale hashtag Ameloa. So huyu Harmonize anauliza kwamba ni nani ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko mtoto wangu. Paula mwenyewe akaja akacomment hapa kwa kusema Popsy, akaweka emoji za fire, akasema kesho niko na nitaubeba challenge. So hapa naonekana Paula ameshaamua kabisa kwamba bwana, mimi sasa hivi ni familia ya Harmonize, sitaki ujinga, sitaki mbambamba. Yeye anasema sasa hivi ni familia kabisa halali ya Harmonize. Ni kitu kizuri by the way, ni kitu kizuri sana kuona familia inakuwa kitu kimoja, sio mtoto anakuwa huku, baba anakuwa kule na mama, haiwi kitu kizuri. Kwa hiyo sasa hivi ni kitu kimoja, na hapa anasema kesho yuko na wimbo mwingine ambao ni Harmonize pia mpya, Nitaubeba, kwa sababu ametoa double release, ametoa nyimbo mbili kwa siku ya leo tu, Ameloa pamoja na Nitaubeba. Kwa hiyo manake Paula anasema namwahidi hapa babake kwamba kesho niko na ngoma ya Nitaubeba. Kipindi cha nyuma, kipindi ambapo Harmonize analia lia kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, anaomba msamaha kwa Paula, kwa Kajala, alikuwa pia anajaribu kumuomba na Paula, akawa anamwambia Paula, I'm so sorry, nakumbuka ulivyokuwa unaniita Popsy na mimi nilikuwa nafurahi kweli kweli, unaona bwana. So hata sasa hivi pia Paula ameanza kumuita lile lile jina ambalo Harmonize alikuwa anaitwa pale awali na Paula, Popsy. Penda sana hilo jina Popsy, Popsy, tamshi yako tu mwenyewe. So huyu hapa akaja akasema kwamba makapo kwanza nicheke, akaja akasema wow, kwa sababu kwamba Paula upo moto mama. Mwingine akaja akasema this is so sweet, umekuwa binti, ngoja na mimi nifanye mchakato nimpe Kajala mjukuu kupitia wewe. So hapa anasema nataka mchumbie Paula. Mwingine akaja akasema kwamba Paula pole pole. Akaja akasema Paula utapigwa pregnant wewe mtoto. Mwingine akaja akasema kwamba komenti zenu jamani ziwe fupi fupi. Mwingine akaja akasema kwamba acha kanza nicheke kwa sababu kwamba Paula, this is what we call maturity. Kuweka pale emoji ya malove kwamba bwana huku ndipo ndicho huu ndo tunaoita utu uzima. Unaona bwana, utu uzima lazima ujue kupambana na machallenge kama hayo, ujue kupambana na matatizo yakitokea kwenye maisha.
Kwa ndo utu uzima. Mwingine akaja akasema kwamba maisha yanaenda kasi sana jamani. Kwaja akasema kweli kabisa, yalipita mwaka jana, leo yamebadilika. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize akaja akamjibu Paula kwa kumwambia kwamba awi I'm waiting Popsy, kwamba bwana niko nasubiria challenge hiyo ambayo umeniahidi mtoto wangu, challenge ya nitaubeba. Mwingine akaja akasema kwamba hatari, yani hatari kabisa, tuliambiwa over my dead body, lakini leo body iko active kweli kweli na over my dead body haipo tena. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Paula alisema over my dead body, my mother hawezi kurudi kwa Harmonize, lakini leo body yake iko active, anacheza na furahi na over my dead body haipo tena. Kwa sababu kwamba wacha wewe. Mwingine akaja akasema kwamba ukiacha Mungu pesa ndo kila kitu aisee, so tutafuteni pesa vijana. Unaona bwana kwamba ukiachana na Mungu pesa ndo kila kitu. Mwingine akaja akasema Paula na ufunike kombe mwanaharamu apite. Anasema kwamba ashakuwa baba yako huyo, tamu ya mama yako hiyo. Anasema usije ukaitia kitumbua mchanga, usije ukatia kitumbua mchanga, maana ukawii wewe. Mwingine akaja akasema kwamba umalaya tu, umesahau mambo ya washa torch. Jamani. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba binafsi nimependa. Mwingine akaja akasema kwamba nyie tafuteni hela jamani, kwa sababu kwamba bado kuachwa na Rayvanny, baada ya kuachwa na Rayvanny sasa hivi umeamua kurudi kwa Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba wow, this is so good I say. So watu wengine wamependa by the way, na wengine pia wamechukia na nini, wanamuona kama kwa sababu kwamba nakubali sana, nakubali sana but naogopa Harmonize asije akafanya tena mistake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.